Mbowe na viongozi wengine wa Chadema wakutwa na kesi ya kujibu. Je, unajua ni kesi gani hiyo? Endelea kubaki na Kaskazinimix, endelea kupa update zote zinazotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na kumbuka full update hii hapa iko YouTube ya Kaskazinimix, endelea kuitazama kupitia YouTube channel yetu. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewakuta na kesi ya kujibu viongozi 9 Chadema akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe, ambapo wanapaswa kuanza kujitetea Septemba 17 na 18 na 19 mwaka huu. Washtakiwa hao wamekutwa na kesi ya kujibu leo baada ya upande wa mashtaka kufunga ushahidi wao. Awali, wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi amemweleza hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa mashahidi 8 wanatosha kuthibitisha kesi yenye mashtaka 13 yanayowakabili washtakiwa hao, hivyo wanafunga ushahidi dhidi ya kesi hiyo. Baada ya kueleza hayo, hakimu Simba alisema washtakiwa wote wana kesi ya kujibu kama wanavyokabiliwa na mashtaka kama hiyo, ambapo wameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 17, 18 na 19 mwaka huu. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo la kula njama, ambapo wote wanadaiwa kuwa Februari mosi na 16 mwaka jana Dar es Salaam walikula njama ya kutenda kosa la kufanya mkusanyiko usio halali na kukiuka tamko kutawanyika. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Katibu Mkuu Taifa Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa, naibu katibu mkuu wa taifa Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Kibamba John Mnyika, katibu mkuu taifa Vincent Mashinji na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Wengine ni mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Update hii imeandaliwa na Jackson Junior na imesoma kwako na mimi Muidini Baraka. Asante sana pia kwa wewe ambaye kuitazama Kaskazinimix. Shukrani pia kwa wewe tayari usha subscribe. Asante pia kwa wewe unatembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Kaskazinimix. Ilikuwa karibu na sisi, usisepe.